Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Ni ndoto ya kila mtu kuwa na ngozi nzuri au ngozi ambayo inavutia, sio kuwa na vipele, chunusi wala madoadoa. Naomba nikukaribishe rasmi katika YouTube channel hii. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tutazidi kujifunza vitu vingi, lakini pia kwa wale ambao tayari mlikwisha kusubscribe, let us go to the point. Darasani leo tutakwenda kuonyesha ile mashine nzuri ambayo unaweza kuitumia kuondoa machunusi, kuondoa vipele, lakini pia kuifanya ngozi yako izidi kuwa laini na softi. Na mashine hii ina 2 iko 5 in 1, yani ina brush za aina tano tofauti tofauti, lakini utaitumia katika mashine moja. Kazi yako itakuwa ni kubadilisha tu brush yako kama hivi ambavyo mimi huwa nafanya, nawasha mashine yangu kisha naanza kuitumia. Lakini pia kabla sijawasha mashine yangu, katika matumizi huwa napaka sabuni. Inategemea huwa natumia nini. Mimi huwa natumia sabuni kama hii ambayo unaiona. Ni sabuni nzuri ambayo inafanya ngozi yangu inazidi kuwa na muonekano mzuri zaidi. Kama ambavyo unaona usoni sijapaka kitu chochote kile. Kwa hiyo nitaweka katika wipes yangu kisha nitapaka katika uso wangu. Wakati naendelea kupaka katika uso wangu uso mzima, naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mtahitaji mashine hizi, basi utajipatia kwa shilingi 25,000 tu. Tupo Tegeta Tanzania, mikoani tunatuma kwa uaminifu. Ni nzuri, lakini pia zitazidi kukupa muonekano ambao ni mzuri zaidi. Wale ambao mmeshachukua mashine hizi, nazidi kutupa matokeo ambayo ni mazuri and we appreciate it. Yes. Kwa baada ya kupaka sabuni yangu uso mzima, sasa kama hauna sabuni, tegemea unatumia sabuni gani. Utapaka sabuni yako usoni, kisha utachukua mashine yako yenye kidude cha brush kama hichi, utaiwasha na kuanza kuizungusha usoni kama hivi ambavyo unaona. Ukizungusha usoni inazunguka tu yenyewe, kazi yako ni kupitisha tu mkono kushoto kulia, kushoto kulia. Kwanza nitakachofanya nitazungusha uso mzima. Yes. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna doa, kuna kipele, jamani, kwa mashine hii hata kama kulikuwa kuna chunusi lipo usoni, basi litaaga mashindano. I swear. Yes. Kwa hiyo utazidi kujihudumia, lakini pia utazidi kuwa na muonekano ambao ni mzuri, iwe kwa mwanamke iwe kwa mwanaume. So kwa mke na mume it's better mkatumie mashine hizi. Ukiwa nao moja inatosha tu, unaisafisha kisha unampa mwenza wako. Yes, kwa wale ambao wenzangu na mimi pia it's okay, unaweza ukatumia mashine hii, ni nzuri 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 sana. Haijalishi uwe mwanamke, haijalishi uwe mwanaume. Yes. Kwa wale wadada, jipatie mashine yako upate muonekano ambao ni mzuri. Kwa baada ya kusugua uso wangu vizuri, nitaenda kubadilisha sasa. Nitabadilisha mashine changu cha mbele, nitakitoa, nitaweka kingine. Kuna hivi vingine vinakuwa kama vina vya kwa ajili ya kusugulia. Hichi hapa nitachukua kimoja kama hichi ambacho nitakuonyesha. Yes, kwa mbali hapo, yes, hichi hapa nitachukua. Tayari kinakuwa kina viduarisho fulani. Kwa kama kuna chunusi basi ilikuwa linataka kutoka, leo tena likatoka. Kutokana inakuwa kama inarudisha ndani. Itarudi na ngozi yake itakuwa na muonekano mzuri. Nadhani kwa wale ambao huwa mnaniona live pia mnaiona ngozi yangu ilivyo. Ni ngozi ambayo sijajichubua, sijafanya chochote, lakini ni ngozi ambayo iko classic. Kwa hiyo haijalishi wewe ni mweusi, ni mweupe, lazima uifanye ngozi yako iglow, yani uwe na muonekano ambao ni mzuri. So lazima uamke asubuhi ufanye ma makeup ndo utoke. Yes. Yapo maisha kwa ajili ya makeup, lakini pia kwa maisha bila makeup. Kwa nitatoa tena nitaweka kingine. Nikwambia hivi vipo vitano, nitachukua kingine kwa ajili sasa ya kusugua uso wangu. Yes. Na viko haviumizi usoni kabisa, yani hata umi. Ya hii kwa nitapitisha ni iko smooth, nitapitisha zile sehemu ambapo labda mashine yangu haikupita vizuri. Pia inazidi kuifanya ngozi yangu iwe katika level ambayo ni moja. As you can see, nitapitisha kote. Kwa baada ya kupitisha uso mzima, nitakwenda kuchukua sponge zangu sasa special kabisa kwa ajili ya kuondoa huu uchafu ambao uko usoni. Ya, nitachukua sponge sasa, nitaweka, nitatoa hii, nitaweka sponge. Nitatumia vyote vitano. Nitaanza na sponge ambayo ni ngumu, kisha nitamalizia sponge ambayo ni laini. Kwa mapovu yangu yote yatakuwa yamekwisha kuondoka usoni na nitabaki na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa wale ambao mtahitaji mashine hizi, naomba nikukumbushe kwamba utaipata kwa shilingi 25,000 tu. Gharama zetu ni nafuu, ni nzuri na ni za kudumu. Sio lazima utumie umeme, unatumia hata betri. Betri zinazouzwa ni 500 tu. Unaweka betri yako upande wa nyuma hapa kisha unaitumia.
Kwa hiyo popote pale, haijalishi uko kijijini, uko mjini, hii ni nzuri sana kwa matumizi ya.
Yani haijalishi unapaka nini, lakini hii mashine ni nzuri sana kwa sababu unapoitumia hata ngozi yako inaonekana. Kama una uchafu usoni, uchafu wote utatoka. Kama una chunusi pia sio rahisi chunusi kuendelea kukuandama. Chunusi zingine zinatoka kwa ajili ya uchafu. Mtu you don't care your skin, lazima machunusi yakutoke jamani. Kwa kama unavyojali tumbo lako, unakula kwa wakati, basi hata ngozi yako jaribu kuijali. At least hata kwa wiki mara mbili unaifanyia ngozi yako usafi, ngozi inapumua, vinyweleo vichafu vinatoka, vitundu vinatoa uchafu vizuri. Ya baada hapo nitanawa uso wangu. As you can see, huu ndio muonekano wangu wa mwisho. I hope utakuwa umejifunza kitu. Kwa baada hapo sasa unaweza ukapaka chochote ambacho unapaka. Mimi by the way sio mpenzi wa mafuta pia, sio mtumiaji wa mafuta sana. Nitatumia tu daily care ya kawaida, nitapaka katika uso wangu. Hii ni mashine nzuri, inatumiwa na watu wengi, watu wa chini, watu wa hali ya kawaida, hata masuperstar wengi huwa wanazitumia. Yes. Ya, kwa baada hapo nitapaka mafuta yangu kama itakuonekana muonekano wangu wa mwisho. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Kwa wale ambao mtahitaji mashine hizi, karibuni sana. Namba za simu ni hizo hapo unazoziona katika screen, 0657292650. Asante kwa kuangalia na tukutane katika tutorial ambayo inafuata. My daily skin care routine. So kwa kila siku ufanye na makeup bila kujali ngozi yako. Jali ngozi yako, yani makeup isiwe kigezo cha kuficha machunusi, mapele, mapunye, makorokoro gani, magani, magani, magani. Ijali tu ngozi yako upate muonekano ambao utakuwa ni mzuri. I hope mmeenjoy the video. Mimi nawapenda sana, lakini pia kimashine changu ndo kama hichi ambacho nakiona. Kwa wale ambao mtahitaji, karibu.